Asante sana kwa kujiunga na Ayo TV kupitia YouTube channel yako ya Millard Ayo, na kuna machache ya kuyapokea kutoka kwa dada yetu Bongo Flava. Namzungumzia Lady JayDee ambaye tayari ana miaka 20 kwenye muziki wa Bongo Flava, na kama ulishasikia kuhusiana na Februari 12 lakini ukawa huelewi zaidi, basi una nafasi ya kusikia na kufahamu zaidi kuhusiana na hiyo Februari 12 ambapo albamu ambayo imepewa jina la 20 itakuwa ikitambulishwa rasmi. Karibu sana dadangu, kwema?
Salama kabisa, za kazi?
Nzuri za masiku.
Fresh.
Kwanza hongera.
Nashukuru sana.
Mwaka jana nakumbuka ulifanya kitu Mlimani City kuhusiana na miaka yako 20 na kikawa na mwitikio mzuri sana. Sasa hivi tunasikia kuna Februari 12. Hebu kwa ambaye ameisikia na haelewi tumueleweshe.
Okay, mwaka jana nilisherehekea miaka 20. Na mwaka jana huo huo Disemba ilikuwa nitoe album ambayo inaitwa 20 20. Lakini mambo hayakwenda kama ambavyo tulipanga, kwa hiyo tukasogeza mbele. Badala yake tarehe 12 February ndio tunatoa February hii. Serena Hotel tunafanya. Kwa hivyo tunawakaribisha sana watu. Kiingilio 200,000 na kwa table ni 2 million watu 10. Yeah.
Sawa, ni album ya 8 kama sikosei. Ina utofauti upi na zile 7 za nyuma zilizopita?
Swala tu la kuwa ni album ya 8 tayari ni tofauti na zile nyingine zilizopita, kwa sababu zilizopita ni ya kwanza mpaka ya 7, hii ni ya 8. Alafu tofauti mwingine mkubwa ni kuwa kuna nyimbo 20. Sijawahi kutoa album yenye nyimbo 20. Na nyimbo zote kabisa ni mpya. Hakuna zile single ambazo zilishazagaa huko barabarani zikasikika. Na utofauti nimefanya na wasanii wengine, nimefanya na producers wengine pia tofauti, wakiwemo watu wengine wapya ambao sikuwahi kufanya nao kazi huko nyuma. Nimeshirikiana na songwriters wengine ambapo nimetoa nafasi zaidi ya watu kuniandikia, tofauti na nyimbo za nyuma ambazo nilikuwa nikiandika zaidi mimi mwenyewe.
Ngoma ngapi zimeandikwa mle ambazo umeandikia?
Zinaweza kufika 9.
11 tu ndio ukacheza nazo leo.
Inabidi nihesabu tena vizuri, lakini zinaweza kufika 9. Kwa sababu Manuota ameniandikia nyimbo kama 3. Ramadi kaniandikia nyimbo 2. Na kuna rafiki yangu mwingine anaitwa GC ameniandikia pia nyimbo 3. Kwa hiyo hivi hapo hesabu imefika ngapi?
3, 2, 3, 6, 7, 8, 8 tayari.
8. Okay, nafikiri ya.
Kia kwenye moja interview ukisema maproducer wengi waliogusika mle ndani ni Watanzania, mmoja tu ndo wa nje kama sikosei. Kwenye hao Watanzania kuna hawa vijana wapya ambao tumeona wanatengeneza midundo ya kisasa zaidi, au ni wale ambao walikuwa wakifanya nao kazi zamani umeendelea kuwaamini?
Producer mpya pekee ambaye yuko humu ni Tony Drizzy. Ndio mpya. Daxo Charlie sijui kama ni mpya. Ni mpya?
Wale wale.
Yeah, okay. Kwa hiyo Daxo Charlie kama ni mpya na yeye, na Daxo Charlie na Tony Drizzy na Abidadi sio mpya sana. Ni wa muda muda, lakini ni hao. Kuna Manuota. Ni hao.
Test ya kwenye album ina ile miziki yako ambayo inabeba jumbe nyingi sana kama za hapo nyuma ilipotoka.
Siwezi kupoteza identity yangu. JayDee ni storyteller. Ni lazima nisimulie story, na hicho ndio kitu ambacho kimeniweka hapa, kwa sababu watu wanapenda kusikia message zangu. Nikitaka kujaribu kubadilika kuwa kitu kingine, pengine naweza nikapoteza wale watu ambao nimekuwa nao kwa miaka. Kwa hiyo unatupia tupia flavor ndogo ndogo mle, lakini album yangu ni JayDee, sa ile JayDee.
Kuna wimbo tayari umeshatoka.
Yeah, Good Vibes. Good Vibes ni wimbo wa kufurahi, wa kucheza, kufurahi tu, yani kufeel good. Hakuna cha ajabu sana humo, ni flavor tu zaidi. Ni wimbo ambao pia ameproduce Tony Drizzy. Na kiuandishi tumeshirikiana na Golden Child ambaye ameandika verse ya kwanza na verse ya rap. Afu zile sehemu nyingine zote zinazosikika za Kiafrika ni mimi.
Safi. Kwenye video nimeona kuna baadhi ya wasichana wa Bongo ambao wapo. Nimeona kuna Malkia Karen, nimeona mtu kama Mazi sijui kama sikosei.
Yeah.
Lakini pia nimemuona kuna Joyce Kiria, kuna wanawake tofauti tofauti umewatumia ambao wana majina. The idea ilikuwaje?
Okay, nilitaka kushiriki na watu wengine pia ambao wanafahamika ili kuleta mvuto kwenye video. Kwa hiyo nikajaribu ku reach out kwa baadhi ya celebrities, watu wanaofahamika, nikawaomba waje kushiriki na mimi, na hao ndio waliokubali.
Na wao kuonekana vile tu kulikuwa kuna message ulikuwa unataka kuiwakilisha.
Ni ile tu mwanamke wa Kiafrika, lakini sura ambazo pia ni popular.
Sawa, tarehe 12 itakuwa ni ile sasa wewe unawaimbia zaidi watu ambao wamekaa official, ama itakuwa kwa sababu ya nyuma nimekwambia ilipendwa sana na watu walivutiwa nao, hii itakuwa na utofauti gani?
Hii ni good vibes. Yaani kwamba kila mtu akifika pale kila mtu anaji-entertain. Yaani tunafurahi kwa pamoja, tunapata kujenga urafiki mpya, kwa sababu hata red carpet letu halitokuwa la kawaida. La tu kufika unapiga picha unaondoka. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi ambayo ni ya tofauti. Na zaidi ni kuitambulisha tu album. Sio kwamba eti njoo tu ni performance, kwa sababu kama ni performance mara zote si wananiona. Lakini watapata kusikia kwa mara ya kwanza exclusive, wao ndo watakuwa wanaisikia album pale kwa mara ya kwanza na vitu vingine.
Okay, na performances za wasanii wengine ama ni JayDee tu ataperform ngoma zote 20?
Ya, kwa kuwa ile event iliyopita nilishashirikisha wasanii karibia 10. Hii hapa ni ndogo sana kwa sababu hii ni watu 300 tu. Sio leli concert likubwa. Kwa hiyo ni zaidi kuhusu mimi na album na kuwatambulisha watu album yangu mpya.
Kuna mashabiki nchi nzima na hata nje ya nchi, wengine wanatamani sana, lakini kwa sababu ina limitation ya watu 300 wanawaza kuna namna nyingine ya kutembea kwenye baadhi ya mikoa kuwagusa at least wale baadhi ya mashabiki zako.
Ya hapa sasa ndo niite promoters mikoani huko, kwa sababu si rahisi sana kwa msanii individual kufanya kila kitu peke yako. Kwa hiyo huwa najaribu pale ninapoweza kulingana na uwezo ninapofikia, na sponsors pia wakitokea ni vema, kwa sababu ndio itanipa nguvu ya kuweza kwenda mikoa mingine mingi zaidi, lakini siwezi ku guarantee, siwezi kuwaahidi watu kitu ambacho sina uhakika nacho, isipokuwa ni kitu ambacho ningependa kikitokea itakuwa vizuri. Kwa hiyo promoters, tuko ready.
Sawa, viingilio?
Vya Serena ni 200,000 kwa mtu mmoja, lakini table ni milioni 2.
Mwingine atajiuliza 200,000 napata nini? Kusikiliza album tu na kumuona JayDee ama kuna vitu extra?
Lazima watu wa Tanzania wajifunze kumthamini msanii na thamani ya kazi aliyofanya, kwa sababu hiyo album ya nyimbo 20 sio kwamba ilirekodiwa bure. Kuna manyimbo yamelipiwa, studio time, manguo, kushoot video, zote hizo ni gharama. Kwa hiyo unapompenda msanii wako unaenda kutoa hela thamani ya kile unachokipokea. Kwa sababu nyimbo 20 tukigawa kwa 200,000 ni bei gani? Kila wimbo utakuwa umelipia bei gani? 10,000 tu. Sasa 10,000 kweli ni kitu kwa wimbo mmoja mzuri? Kwa hiyo it's worth it.
Okay, na kuna lakini kuna vitu vingine upata dina, labda atapata dina nini?
Hakuna dina kwa kweli, tusiwadanganye. Ni music tu.
Hataki kuwa mwongo.
Tunadanganya dina afu wafike pale, sasa, mlituambia dina chakula kiko wapi? Wanaanza kukununia. No, waje kuenjoy good music na vitu vizuri. Sehemu yenyewe tu kwanza itawapunguza stress, wata relax.
Kuna dress code ambayo ni special maalum kabisa.
Hii tumewaachia wao wenyewe waamue kufanya kile wanachokipenda. Yeah, it's a feel good thing. Kila mtu avae vizuri lakini apendeze kabisa. Yeah.
Okay, na mida kuanzia saa ngapi?
Kuanzia saa 2 usiku mpaka midnight. Alafu baada ya hapo kutakuwa na after party ambapo tutaenda kwenye sehemu mpya inaitwa Barbecue and Chill. Kwa hiyo kila mtu ambaye atakuja kwenye event akitaka kujumuika na sisi kwenye after party anaruhusiwa kuja kwenye after party.
Ambapo wote ataingia free kwa kile kile kiingilio cha 200,000.
Kwa kile kile kiingilio cha 200,000, ile ile tiketi yake aliyoingilia Serena anakuja nayo Barbecue and Chill.
Hizo ngoma ambazo zipo humo kuna watu gani na watu gani watasikika wasanii?
Kuna Mr. Blue, kuna Domokaya, kuna Niniola, kuna Papi Kojo, kuna Nyoshi.
Na umemtaja Mr Blue na Domokaya, nilisikia ukiwasema ni moja wa watu ambao watu wakiwa wanafanya kazi zako ni watu wako wa karibu. Why hatuoni wasanii wapya ambao wapo sasa hivi?
Kuna Bella 9 pia, kuna Maunda Zorro, sahau kusema. Haijatokea tu kwamba tumefanya na wasanii wapya. Kwa kipindi hiki haijatokea.
Sawa, na kwenye muziki kwa miaka 20 na album ya 8, labda ningependa watu wasikie inamaanisha nini kwenye maisha yako?
Mimi muziki ni sehemu kubwa ya maisha. Tuseme ndo kila kitu, ndo naamka muziki, nakula muziki, naoga muziki, nalala muziki, natembea muziki, naishi muziki. Kwa hiyo kila siku ina maana mpya. Yaani kwa sasa ina maana gani? Ina maana album ya 8. Kitakapokuja kitu kingine kitakuwa kinamaanisha hivyo kwa wakati huo. Yeah. Yaani inamaanisha maisha kwangu.
Labda kama una lolote la kushare na watu sasa hivi, wapenzi wa JayDee.
Mimi niwashukuru kwa support kwa sababu miaka 20 sio kidogo, kwamba miaka 20 bado mtu yupo. Kuna watu tumeanza nao safari, wameishia njiani, wengine wamekata tamaa, wengine matatizo mengine hapa na pale yametokea. Kwa hiyo kwa support wanayonipa, wakae tayari kwa hii album na natumaini watatoa support kubwa sana pia. Ya kuweza kunifanya niendelee kuwa Lady JayDee.
Umegusia swala la watu, kuna wengine wamekata tamaa. Kuna mdogo wako Vanessa naye ni mmoja wa watu ambao wanakupenda sana. Yeye alitoa tamko la kupumzika kwenye muziki kidogo. Comment yako ni ipi kwenye hilo?
Naheshimu maamuzi yake na unajua furaha ndio kila kitu. Tusimlazimishe tu mtu kwa kuwa sisi tunataka afanye vile tunavyotaka. La msingi tumwache mtu awe yeye na afanye maamuzi yake anayoona ni sahihi.
Naam, ni machache tumeshare na dada yetu kuhusiana na tarehe 12 ya Februari kuhusiana na ujio wa album yake ambayo ameipa jina la 20, na hii ni albamu ya 8 akiwa kwenye muziki kwa miaka 20. Asante sana kwa kuifuatilia Ayo TV na Millard Ayo. Big up sana kwako. Asante sana kwa Mudi TZA. This is Vido. Cheers.